Amkeni, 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 amkeni. Po, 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 po. Naitwa Soudy Brown, mbea wa kimataifa, rais wa Wambea, na hii hapa ni Vimbweta vya Wambea Podcast. Wewe unafahamu kwamba mara kwa mara nakuwa nakuletea yanayoendelea kwenye Vimbweta vya Wambea, na nakukumbusha ndugu yangu wa damu kwamba kila Ijumaa kuanzia saa 3 usiku ni usiku wa Kimbea, ni usiku wa wazee wa Mbanga, ni usiku wa kipindi namba 1 cha Umbea kupitia Clouds TV Wazee wa Mbanga, ambayo inapatikana kupitia channel namba 387. Kama una kingamuzi cha DSTV utakuwa unanielewa hapo. Na DSTV wanasema panda tukupandishe. Kupitia panda tukupandishe, mteja wa bomba panda na ulipie kifurushi cha shangwe kwa shilingi 31,000 tu, na DSTV itakupandisha hadi compact, ufurahie michuano mbalimbali, au sio? Ufurahie vitu mbalimbali, uenjoy matamthilia, wazee wa Mbanga, umeona, na vitu kibao vya Clouds TV. Sasa mzee baba na mzee mama, nilishtushwa kidogo baada ya kukutana na post ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Posti hiyo inasema, nataka nikusomee kuhusiana na hii, na mimi nafikiri ni kuhusiana na tuzo, lakini yeye ameandika hivi: ni sahihi kushindanisha wasanii nchini, lakini ili kukuza tasnia yetu katika medani ya kimataifa tunahitaji kushindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje ili kuleta ushindani stahiki utakaoleta changamoto za kweli ili kufanikiwa kwake kukawe na maendeleo na heshima kwa tasnia na taifa letu. Chini pale akaandika Diamond Platnumz. Mimi sasa nimeshtuka. Hivi kwa nini Diamond anajitoa kwenye tuzo za Tanzania Music Awards TMA? Kwa kauli hii ambayo ameiandika, ni dhahiri siku sio nyingi atatangaza kutoshiriki kwenye tuzo hizi za taifa. Ninavyofahamu mimi, kwa sasa ni wakati wa wasanii kujiandikisha kwenye mtandao maalum wa BASATA. Wanakuwa wanajiandikisha nini, unajua, kwenye categories mbalimbali. Sasa kabla hata ya muda wa kujiandikisha kuisha, kabla hata categories hazijatangazwa, kabla hata ya usiku wa tuzo kufika, kwa nini Diamond anajitoa mapema hivi kwenye tuzo za Tanzania Music Awards? Kama sikosei, hizi tuzo si wasanii nyie mlikuwa mnazililia zipokuwa hazitolewi? Sio nyie mlikuwa mnazililia tuzo hazitolewi, tuzo zirudi, au sio nyie? Au Mama Khadija Kopa amekataa kupokea mahari ndiyo sababu mzee baba anajichomoa? Hivi kila msanii Marekani akisema hataki tuzo za Grammy, hataki kushindanishwa ndani, anataka akashindanishwe za nje, Grammy ingekuwaje? Na kuuliza wewe ndugu yangu ambaye unasoma, ambaye unanisikiliza sasa hivi. Je, wasanii wa Europe wote wakisema wakashindanishwe kwenye tuzo za nje ya bara lao itakuwaje? Yani hawataki za ndani. Je, kila msanii wa Nigeria akisema asishindanishwe kwenye tuzo na msanii wa Nigeria akashindanishwe nje itakuwaje? Mbea mimi najiuliza, alafu hamna wa kunijibu. Na washauri WCB wasijitoe kwenye tuzo. Hivi management za wasanii wa nje wao huwaga wanafanya vipi zinapotangazwa tuzo za manchi yao, huwa wanafanyaje? Kama hawazitaki hawashiriki na kutangaza kuwa hawashiriki, au wanaziacha ziendelee? Kuna sababu mimi hapa nazihisi, mimi kama Soudy Brown, ambazo ninahisi zimesababisha Bwana Simba kuandika hivyo. Je, ni sababu za kibiashara? Anaona ikitokea WCB wamekosa tuzo itakuwa haijakaa poa kwa brand yao. Kama ni sababu za kibiashara, nachagua kumwelewa. Bado najiuliza, ila sipati majibu. Wewe unaonaje ndugu yangu?
kabla sijayatoa yale ya vimbweta vya Wambea.